Bwana, sakata la waamuzi kukutwa na kadi za wanachama limezua sura mpya, huku TFF na bodi ya ligi wakitoa tamko kwa kufanya uchunguzi kwa waamuzi ambao watakutwa na kadi za wanachama.
Kwa mimi kwa upande wangu unaona sio vibaya mwamuzi kuwa na kadi au kuwa mwanachama wa timu fulani, ili jambo kufikia hapo
Hivi ubaya wa jambo ni nini? Si pale inapokwenda kinyume. Na sheria za waamuzi zinawakataza wao kuwa wanachama.
anapokwenda kinyume.
Kivipi tuseme mwamuzi kuwa na kadi ya wanachama sio kitu kibaya?
Yaani mwamuzi naye ana mapenzi yake. Usitaki kuniambia kwamba waamuzi wote hawana timu zao. Kila mwamuzi ana timu yake, ila tu ni kusimamia sheria za mpira. Mpira unatakaje? Unapokuwa uwanjani unafanya nini? Tutawakataza hivi, ila mi nadhani hakuna binadamu ambaye ana mapenzi na kitu chake.
Matumaini ya vijana wetu ni kama tulikuwa tunategemea wataenda kufanya maajabu makubwa namna ambavyo timu jinsi ilivyo, lakini kama wanazidiwa na vijana wa wenzetu.
Miko kuna wachezaji wameondoka si yani wiki moja kabla ya kwenda kwenye mashindano, ikiwemo Sereri, ikiwemo Lameck Lawi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walishaanza kempu muda mrefu, afu wale wanapokuja nyuma wanaeni kama ni mastaa. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwepo pia morali inashuka. Ya ila tukiachana nayo yote hawakuwa serious. Tumefungwa dhidi ya South Africa nilitegemea.
Chelsea waliokuta watu ambao wameshajichokea chokea, wameshamaliza msimu wao wakawatandika 3-2. Na ni Jumatatu nyingine nzuri kwelikweli ya kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kepa Benedicto, mwenzangu ambaye nitadunda dunda naye katika viwanja mbalimbali ni Joakim Moshi, katika kuhakikisha unayapata yale yote ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Hapa nyumbani leo tutaangazia sakata la waamuzi kukutwa na kadi za wanachama limeshika kasi kwelikweli, huku bodi ya ligi ikitoa tamko. Nini hasa kipo katika sakata ile? Basi kuja tujadili hapa kwa kina. Lakini huko kimataifa tumekuandalia matokeo ya ligi mbalimbali, huku hasa hasa tukishuhudia vigogo wakichapika. Wengi wanasema usiwaamini vigogo wale. Nani amewakuta katika uga wa kimataifa? Basi tutakuja kuangazia haya yote. Nikukumbusha tu nguvu kubwa ambayo tunayo hapa, tunapewa kupitia kampuni ya maji safi na salama Mega Purified Drinking Water. Hivyo wewe utapiga simu na kuuliza maji ya Mega na utapata maji hayo. Salia nasi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kukupa yale yote ya kimichezo. Yes, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, tuanze kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo, huku Musha akiwa anapata maji safi na salama kutoka kwa Mega Purified Drinking Water. Weekend ilikuwaje, Musha?
Weekend namshukuru Mungu imeenda vizuri.
Yeah.
Yeah.
Weekend ilikuwa poa.
Weekend ilikuwa poa. Yeah.
Haukupata maumivu yoyote weekend hii?
Weekend hii
Kuna mahara tu, kuna sehemu tu.
uzuri maumivu ambayo napata ni maumivu ya kawaida. Sio yale maumivu ambayo yatakufanya usiendelee na safari.
Yeah, wawekezaji wamekasirika sana weekend hii. Baada ya kuona kila ukiweka ukikija huku watu wanaharibu mambo.
Hichi ni kipindi cha mwisho, kwa hiyo yule ambao unamwamini ndio yule ambaye anakufelisha.
Yes, sawa. Basi tuanze kuangazia yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Kubwa zaidi kama ambavyo nimekujuza hapo awali, bwana, sakata la waamuzi kukutwa na kadi za wanachama limezua sura mpya, huku TFF na bodi ya ligi wakitoa tamko kwa kufanya uchunguzi kwa waamuzi ambao watakutwa na kadi za wanachama za timu mbalimbali katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara hapa nchini Tanzania. Na hivyo ambavyo inaelezwa tayari pia chama cha waamuzi nacho kinafanya jitihada za kuhakikisha kanuni inasimamiwa ya kwamba mwamuzi hapaswi kuwa na kadi ya wanachama au kuwa mwanachama wa klabu yoyote. Na bila shaka hili swala ni kama limekuwa la kutishia. Inakuwaje mwamuzi unamiliki kadi ya wanachama wa timu fulani?
Kwa mimi kwa upande wangu unaona sio vibaya mwamuzi kuwa na kadi au kuwa mwanachama wa timu fulani, ila tu asimamie sheria za mpira kwamba mpira unatakaje anapokuwa uwanjani, hata kama anapokutana na ile timu japo yeye ni mwanachama. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kesi kubwa, ila tu wao waamuzi ndo wamesababisha ili jambo kufikia hapo
Hivi ubaya wa jambo ni nini? Si pale inapokwenda kinyume. Na sheria za waamuzi zinawakataza wao kuwa wanachama.
anapokwenda kinyume.
Kivipi tuseme mwamuzi kuwa na kadi ya wanachama sio kitu kibaya?
Kwa upande wangu nimerudia tena, kwa upande wangu, kwa maana ipi? Nadhani hata kama mwamuzi ni binadamu, yaani mwamuzi naye ana mapenzi yake. Usitaki kuniambia kwamba waamuzi wote hawana timu zao. Kila mwamuzi ana timu yake, ila tu ni kusimamia sheria za mpira. Mpira unatakaje? Unapokuwa uwanjani unafanya nini? Tutawakataza hivi, ila mi nadhani hakuna binadamu ambaye ana mapenzi na kitu chake. Kama wewe ni mwamuzi na unaupenda mpira, lazima kuna timu ambayo unaipenda, ila usionyeshe mapenzi ya hadharani kwamba hii timu naipenda mimi na nikikutana nayo naweza nikaisaidia kwa njia moja ama mbili. Hiyo ndo ubaya, ila kwamba kuwa ni mwanachama au kuwa na kadi ya timu, kwa mimi hapa, kwa sababu ni binadamu, naona sio sahihi.
Yes, sasa tunazungumza hali ya waamuzi ambao wamekutwa na hatia pengine inayohusu wakihusishwa kuziunga mkono timu fulani fulani, huku ikielezwa baadhi wakikutwa na vithibitisho vya kadi zile za wanachama na hivi sasa mchakato uliokuwepo ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa nguvu, kwa hali na mali, ili kuondoa hii kasumba ambayo ipo. Hii ni kama aibu, ni aibu kwa TFF, aibu kwa bodi ya ligi, aibu pia kwa chama cha waamuzi. Mpaka sakata linakuja nje, maana yake kama wameshindwa kucontrol hii hali, kwani wao kama bodi ya ligi hawafanya assessment ya waamuzi kujua hali ikoje kabla hawajawapa nafasi ya kusimamia michezo mbalimbali.
Ndio maana mimi nimejaribu kukuambia kwamba kila binadamu kuna kitu ambacho anakipenda. Huyu mwamuzi ambaye leo hii unamhukumu kwa nini ni mwanachama wa timu fulani au kwa nini ana kadi ya timu fulani, kumbuka yeye mwenyewe alishawahi kucheza labda mpira, alishawahi kupitia kwenye kitu chochote ambacho kinahusiana na mpira. Kwa hiyo lazima atakuwa na mapenzi na timu mojawapo. Unapokuja kumlaumu labda bodi ya ligi ama TFF, unakuwa unakosea. Kwa sababu kadi ni siri ya mtu, na kuwa mwanachama ni siri ya mtu, na hivi vitu vimoja kugundulika au vimoja kujulikana baada ya maamuzi mabaya hao waamuzi. Ila mimi nadhani kama waamuzi wangekuwa wanasimamia sheria za mpira, hichi kitu kingeonekana ni kitu cha kawaida. Sijui umenielewa?
Yeah. Sawa, tunazungumza katika hali ambayo kimsingi inashangaza. Unaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, imekuwa ikitoa taswira mbaya ya mpira wetu. Hivi tuzungumze, mimi najaribu kuzungumza kwa bodi ya ligi ambao wao wamekuwa wakiwajibika kusimamia hiki, lakini pia chama cha waamuzi. Linapotokea suala mpaka ile la Mushkeli, ni matokeo ambayo yanatokea mara kwa mara. Kuna sehemu kama wanakwama katika kuwasimamia hao waamuzi. Yaani kama baba nyumbani, mwanao kesi ni ile ile kila siku.
Sasa hapa bodi ya ligi na wanabidi na wao pia wajifunze, wajue kabisa kuna sehemu wanakosea, wakae chini na chama cha waamuzi, wajue nini chanzo, nani ni tatizo, kwa sababu vitu kama hivi hapa tulitakiwa sisi hapa walaji tusijue kwamba hiki chakula kina chumvi sana. Yani walitakiwa wayamalize wao kwa wao, kama wao kama wao. Bodi ya ligi, chama cha waamuzi wangekaa chini wajue kwa nini inakuwa hivi na kwa nini hatukujua mwanzoni. Na pia bodi ya ligi inabidi sasa ianze kufanya maamuzi yake ya waamuzi kwa kuwafuatilia kiundani. Sio tu mwamuzi leo kafanya mafunzo kafuzu, kesho kesho kutwa unampa mechi, hujui ni shabiki wa timu gani, hujui anafanya kazi gani. Hiyo nayo imechangia, kwa sababu waamuzi wengi tunawaona wanachezesha tu mechi, ila ukirudi kuuliza anafanya kazi gani, unaambiwa huyu sijui ni mwalimu ni nini. Kwa hiyo lazima atakuwa na mapenzi na kitu fulani. Kwa hiyo bodi ya ligi, chama cha waamuzi wakae chini, wajue wanafanyaje. Hii sio taswira nzuri kwenye mpira wetu, kwa sababu sasa hivi ukitaka kuangalia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinafuatiliwa sana kisoka. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kujifunza kwetu na kuna watu ambao pia hawatotamani kujifunza kwetu kwa ile ambalo linatokea. Kama mwamuzi unakuwa na kadi ya chama, unakuwa ni mwanachama, afu leo hii unachezesha timu yako hiyo hiyo, hata kama mimi lazima sitokubali timu yangu iweze kupotea. Kwa hiyo bodi ya ligi, chama cha waamuzi wakae, kwa sababu malalamiko ni mengi sana.
Sawa, malalamiko ni mengi sana yanayohusu uamuzi katika mpira wetu wa Tanzania. Hali hiyo imeibua mushkeli mara baada ya tu ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Mashujaa kutamatika, Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Nadhani ni siku kadhaa hapo nyuma zilizopita. Bila shaka ilikuwa ni hali ambayo ilikuwa ikishangaza kuona nini ambacho kimetokea mpaka mwamuzi amekuwa akifanya maamuzi ambayo yalikuwa pengine anatajwa sio sahihi na sio ambayo yakiungwana, hali ambayo imepelekea kuibua pia sintofahamu ya mwamuzi kufahamika au kugundulika kama ni mwanachama wa klabu fulani. Yes bwana, huo ndio mpira wetu na kivyetu vyetu, na hiyo ndio ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa tuna safari ndefu sana ya kwenda.
Yeah. Sawa, tukiachana na taarifa hii tumekuandalia taarifa pia inayohusu vijana wetu, timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ambao wako pale nchini Misri wakishiriki michuano ya kombe la mataifa la Afrika kwa maana ya AFCON chini ya miaka 20, huku Tanzania wakiwa wamecheza michezo miwili tayari na michezo yote miwili wakiwa wamepoteza. Walipoteza mbele ya Afrika Kusini, wakapoteza mbele ya Sierra Leone. Ni katika michezo yote walipoteza 1-0, 1-0. Matumaini ya vijana wetu ni kama tulikuwa tunategemea wataenda kufanya maajabu makubwa namna ambavyo timu jinsi ilivyo, lakini kama wanazidiwa na vijana wa wenzetu.
Cha kwanza naweza nikasema hawakuwa serious kwa kile ambacho wameenda kupambania.
Kwa nini hawakuwa serious? Watu wameinvest, watu wameweka kambi, watu wamefanya vitu vingi sana.
Sasa hii ukitaka kuangalia sasa hivi malalamiko makubwa yamekuja kwenye benchi la ufundi. Ukitaka kuangalia timu iliondoka na Charles Boniface Mkwasa ndo alikuwa mwalimu mkuu, ila katika game zote mbili aliyesimama kwenye touchline ni Suleiman Morocco. Watu wanajiuliza imekuwaje? Ile kwanza inavunja morali hata wale wachezaji. Kwa maana wewe ile hii uondoke na timu, wachezaji wote wanakuwa na kurespect wewe, alafu kesho baada ya mashindano anakuja mkubwa wako, lazima ile morali itaama kwako, itahamia hata vitu ambavyo watakuwa wanakusikiliza wewe ni tofauti na yule. Na ukizingatia Morocco ni mwalimu wa national team na tunaenda kwenye mashindano hapa kesho kutwa, kwa hiyo wachezaji wengi watatamani kumsikiliza Morocco kuliko Mkwasa. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili naweza nikasema hata jinsi wachezaji walivyoondoka, kwa sababu kuna malalamiko, kuna wachezaji wameondoka yani wiki moja kabla ya kwenda kwenye mashindano, ikiwemo Sereri, ikiwemo Lameck Lawi. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao walishaanza kempu muda mrefu, afu wale wanapokuja nyuma wanaeni kama ni mastaa. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwepo pia morali inashuka. Ya, ila tukiachana nayo yote hawakuwa serious. Tumefungwa dhidi ya South Africa, nilitegemea watajifunza kwa sababu South Africa ukitaka kuangalia kimpira wapo juu yetu kidogo. Haya, tumoja Sierra Leone mechi ya juzi umeona, japokuwa malalamiko yamekuwa mengi, goli la offside, ila hamna, hawakuwa serious vijana.
Sawa, tunazungumza timu ambayo umemzungumza Charles Boniface Mkwasa kuto kusimama kwenye touchline, lakini si yupo kwa sehemu ya technical bench.
Ya, yupo, ila tunazungumzia kwamba nani alowapeleka pale.
Sawa. Pengine labda ni sifa tu labda zimemkosesha Mkwasa kukaa kwenye touchline.
Yaani kila mwalimu ana upepo wake. Huyu Mkwasa juzi ametoka kuchukua ndoo ya mashindano ya mashule. Umeona kaleta ndoo hapa nchini. Kwa hiyo yani wangeacha, yani wangemwacha aendelee na timu wamwamini, huenda ulikuwa ni upepo wake, kwa sababu hata hapa kufuzu wao kwenda kule Egypt ni yeye mwenyewe Mkwasa. Kwa hiyo wangemwacha na timu alafu angerudi angekosea ndio wangemwambia bana hapo umekosea, ila kumpeleka Morocco kule mashindano yanaanza sio kitu sahihi.
Sawa, kuna Watanzania tunasema ikitokea tukafanya vibaya zaidi tutawalaumu Wydad Casablanca ambao walimzuia starboy wetu Selemani Mwalimu kujiunga na timu ya chini ya umri wa miaka 20. Nadhani hiyo pia inaweza kuwa sababu kumkosa mshambuliaji pengine mwenye experience kuliko wachezaji wote ndani ya timu, naweza kusema hivyo. Ukimuondoa nadhani hata Valentino Mashaka pia ule uzoefu anafanana, lakini Selemani Mwalimu alionyesha kuwa pengine na kitu cha kipekee pia kucheza Wydad kwa muda pia pengine kungeongeza kitu. Tunaweza tukasema ni hasara pia.
Ya, yani kumkosa mwalimu kwenye kikosi chetu hichi hapa ni pengo. Na pia yani lazima kwenye timu lazima kuwa kuna star boy. Ukitaka kuangalia kikosi ambacho kimeenda, ukitoa Lameck Lawi au kina Sereri, hakuna mtu ambaye yani South Africa wanakutana naye wanaanza kumwazia. Kwa sababu hata ukiangalia walioenda vijana wetu sio wote ambao wanacheza kwenye vikosi vyao vya kwanza. Ukitoa Lameck Lawi, Sereri mwenyewe apate nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kukosekana kwa mwalimu ni pengo. Angekuwepo angetusaidia, kwa sababu ukitaka kuangalia game zote tumefungwa, si hatufungi. Huwezi kusema kwamba nyie mabeki wabovu, je, mastrika mnafunga? Nyie hamfungi, mbona sisi tunafungwa? Tumefungwa moja na nyie basi fungeni hata mbili ili tujue kwamba sisi mabeki ndio wabovu, mastrika kwa vizuri. Kwa hiyo pengo la Selemani limeonekana, na mimi nimeshangaa sana kwa nini TFF hawajatilia mkazo kwamba tunamhitaji mwalimu, kwa sababu wenyewe ndio shirikisho na haya ni mashindano ya taifa. Kwa hiyo umuhimu wa Selemani ungetusaidia na uzoefu, kwa sababu wenyewe wanasema ukikaa karibu na waridi unanukia. Kwa hiyo Selemani kukaa Wydad kuna kitu ambacho angekuja kukionyesha.
Angekiongeza.
Kwa hiyo kumkosa Selemani Mwalimu ni pengo. Yep.
Sawa, kumkosa Selemani Mwalimu Abdalla ni pengo hivyo ambavyo unaweza kuzungumza, ambaye klabu yake Wydad Athletic Club maarufu kama Wydad Casablanca inayotumia uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco ilimzuia Selemani Mwalimu kuweza kujiunga na klabu kujiunga na timu ya taifa chini ya miaka 20, wakidai kwamba wako bize wanamuandaa kijana wao, ukizingatia wanafanya maandalizi kuelekea mashindano yale ya kombe la dunia ngazi ya klabu. Kwa bila shaka pia waliona kuna hasara wanaweza kuipata pia, hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza. Tunatamatisha habari za kimichezo ambazo tumekuandalia kwa hapa nyumbani. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakwenda kudunda dunda katika viwanja mbalimbali vya kimataifa. Yes, mtazamaji wa FGA TV, bila shaka umekuwa katika wakati bora katika siku ya leo. Wewe ni miongoni mwa wachache waliobahatika kupata habari njema ya kampuni ya maji safi na salama Mega Purified Drinking Water. Wakati mwingine wanasema punda unaweza ukampeleka mpaka kisimani. Sasa suala la kunywa maji ni la kwake. Sisi tumefanya jitihada zote mpaka kukuambia maji safi na salama kwa Dodoma yanapatikana Mega. Sasa jukumu la kuyafuata hilo ni la kwako. Sasa tuangazie katika uga wa kimataifa, tunazo taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia, lakini kubwa zaidi tutaangalia mwenendo wa ligi mbalimbali kubwa kwa haraka haraka, maana mambo ni mengi. Harry Kane mara baada ya kupita ukame wa muda mrefu, kwa mara ya kwanza bwana ameshinda taji rasmi professional trophy, ameshinda bwana taji la Bundesliga akiwa na miaka takriban 31, ameweza kutoa taji la Bundesliga.
Sahihi. Sahihi. Harry Kane yeye mwenyewe aliposti kwa sababu ukitaka kuangalia jana wametangazwa kwa mabingwa japokuwa hawajacheza mechi yao. Ehe. Wale Bayer Leverkusen wamepata draw, kwa hiyo kwao imekuwa imekuwa faida.
Bayer Leverkusen, yeah. Ni kwa faida.
Na game iliyopita ya Munich walikuwa wanategemea ndio wapate ubingwa kwa sababu mpaka dakika 90 walikuwa wanaongoza goli 3. Walikuwa wanaongoza goli 3-2. Wakina Harry Kane alikuwa jukwani kama uliangalia ile mechi, ila dakika za mwisho walishuka viongozi wote wa Munich wakiamini kwamba ile mechi wanatangaza ubingwa, dakika za mwisho kabisa wale jamaa wakarudi wakafanya comeback, game ikaisha 3-3.
Yeah. Wanatangaza ubingwa.
Kwa hiyo watu wakawa wanamsema sana Harry Kane kwamba bana anaonekana kama anagundu.
Anagundo.
Ehe. Ila jana draw ya Leverkusen imewapa ubingwa. Kwa hiyo ni pongezi kwa Harry Kane, japokuwa watu wengi bado wanasema Harry Kane sio kama kashinda ndoo, kashinda sahani.
Sawa, lakini pia tumeshuhudia EPL michezo mbalimbali ikipigwa, mchezo ambao pia unatajwa zaidi Chelsea waliokuta watu ambao wameshajichokea chokea, wameshamaliza msimu wao wakawatandika 3-2. Liverpool ni kama ni mchezo ambao wao hawakuweka concentration kubwa au tuwaheshimu Chelsea.
Chelsea wana targeti zao. Ukitaka kuangalia targeti zao ni zipi? Kama tuchukue ubingwa basi tujitahidi tuingie hata Europa. Ehe, kwa maana gani? Ukiangalia nafasi za pale juu kuna wao Chelsea, kuna Man City, kuna Newcastle. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Unaweza ukashiriki Europa, mnaweza mkakaza vizuri Man City, huwezi jua naye, unaweza ukashangaa unaingia UEFA. Kwa hiyo Chelsea tuwaheshimu. Kwa hizi dakika kutaka kuangalia Chelsea wamebadilika. Sio Chelsea ile ambayo tulikuwa tunaisema vibaya. Wakina Cole Palmer wamerudi, umeona hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Chelsea ni wazuri, ni wazuri. Liverpool walirelax kwa sababu hawana cha kupoteza, ni mabingwa.
Sawa sawa. FC Bournemouth walimshangaza Mikel Arteta katika nyakati ambazo pengine ulitarajia ashinde kuongeza ile gap lake na Manchester City, imekuwa ni wakati mgumu. Kwa sasa wanatofautiana na alama 3 tu. Arsenal akiwa na alama takriban 67 eh? Yes, alafu Manchester City na alama zake 64. Akileta utani Arteta anaweza akajikuta nafasi ya tatu.
Arteta anaweza akajitetea kwamba akili yao sasa hivi iko ni Paris.
Inawaza Ufaransa.
Yani akili ya
Sio mbali, wiki inayokuja. Si ni wiki hii?
ni wiki hii hapa, ni kesho kutwa nadhani au Kwa hiyo nani Arteta cha kujitetea ni hicho.
Wiki hii Basi hamna shida.
Sasa kizuri ama akitaka watu wamuelewe basi achukue huku, ila sio huku akose na huku tena akose hata nafasi ya pili. Hapo mimi mwenyewe nitakuwa da sitamani kumuona tena the Gunners kwa sababu tushamvumilia sana.
Sawa, tunazungumza Manchester United ambao walikutana Brentford. Hawa Manchester ukiwaamini huku huku wanakuangusha.
Hawa wako bize pia na Europa.
Yani tunaweza tukasema ngoja tumalize tuone kwanza, je, ni kweli? Kwa sababu mwalimu anakuambia haya, sasa unaweka labda full squad, anaumia Maguire, anaumia nani, afu unakuja kukutana na wale wa Spain tayari wanakuja na wenyewe wakijua kwamba
Lakini si mmeshashinda ugenini 3-0. Nyumbani mkija mkipaki basi tuseme si mnatoboa.
Mpira huko hivyo. Mpira ni mpaka firimbi. Unaweza ukaongoza dakika za kwanza hata 4-0, kipindi cha pili watu wakaja wakafanya comeback na ukapoteana. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifanya wachezaji wanajaribu kutunza nguvu, huwezi jua. Ya afu angalia na game za mwisho, ligi yenyewe ishaisha. Hatuna kitu, tuna mashindano haya hapa finali, basi tutoe macho kwenye hizi finali ili mradi mwisho wa siku tuvae hata medali, kwa sababu unajua wewe usipovaa medali hata kushika nafasi ya pili unaweza kukwambia haina thamani, mimi nimevaa medali.
Okay. Haina thamani yoyote vaa medali.
Yeah. Yeah.
Yeah, okay, sawa. Tukitoka hapo EPL tuhamie pale Spain, nako pia weekend hii kulikuwa na mechi mbalimbali. Barca walishinda 2-1, lakini mchezo wa hisia uliokuwa ni kati ya Celta Vigo dhidi ya Real Madrid ambao ulitamatika kwa Madrid kushinda 3-2. Chupu chupu mkubwa akose alama.
Yaani Madrid naona bado ule upepo bado unaendelea kumwandama.
Yeah.
Kwa maana ukitaka kuangalia hata mechi ya jana aliongoza 3-0. Ila walikuja wale Celta Vigo wakafanya comeback na kama unavyosema wewe chupu chupu, Courtois anabidi apewe maua yake. Yaani hata kama kuna masanamu basi ajengewe masanamu mengi.
Sawa, kubwa zaidi Kylian Mbappe ambaye amekuwa tishio kidogo. Tofauti yake na Roberto Lewandowski ni goli moja tu. Lewandowski magoli 25, Mbappe magoli 24. Kama ni mtu ambaye anasemwa sana Kylian Mbappe, lakini jamaa yuko busy kutengeneza rekodi zake.
Hichi ambacho anakifanya Mbappe ndo anatakiwa aendelee kukifanya, kwa maana ukitaka kuangalia walishaanza kumfananisha na kama Yamal, waseme bana wewe mbona kama uwezo wako ni sawa tu na huyo mtoto. Kwa hiyo ambacho anakifanya anabidi akifanye zaidi hapa, na mimi natamani kumuona Mbappe akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Spain. Yeah.
Wewe una tamaa wewe.
Hapana, Mbappe anajituma sana. Ukitaka kuangalia alivyokuja watu walimuongelea sana vibaya, hamna kitu, mmepoteza hela, ila akaja akakaa vizuri. Natamani kumuona.
Msimu huu asote kwanza. Asote kwanza msimu huu.
Yaani kama ana akili tumwache.
Msimu ujao yule babu akiondoka basi ndo atambe.
Hauwezi jua sasa msimu ujao nani tena atakuja kuwa tishio, kwa sababu unaweza kumpa mchezaji
Kuna Antony pia kama atabakia Real Betis.
Antony za msimu hawaende timu yeah.
Sawa, tumalizie na taarifa ambayo inamhusu Antony ambaye tukuja nimetoka kumzungumza hapa. Bwana, Real Betis wako serious na Antony na wanajaribu kuwashawishi Manchester United kuweza kama uwezekano upo wa kumbakisha Real Betis Antony. Amejiunga nao katika dirisha hili dogo kwa mkopo, ameshafungia magoli 7 na assist 2 kwenye michezo ya La Liga.
Ya Antony Antony akaenda kuwa dhahabu kule Betis alipo, na ukiangalia akakutana na fundi mwenzake Isco.
What a man.
Kwa hiyo kuna combination ambayo tayari washaitengeneza. Licha ya kucheza tu ana furaha. Yaani mchezaji mzuri ni yule ambaye akienda sehemu pia kuna furaha. Ila Antony alipokuja Manchester United alibebeshwa mizigo mizito sana, kwamba watu ndo wakamuona kwamba ndo mkombozi wa hii timu. Na ukitaka kukumbuka alipokuja Antony tu mechi yake ya kwanza alikutana dhidi ya Arsenal na alifunga, watu wakamuimba sana. Ila baada pale mwendelezo yakabadilika, ndo kama yale yale ya Sancho.
Mambo yakawa magumu.
Yaani Man U ni kama mchezaji yupo pale, kuna uhuru anaukosa. Kuna uhuru anaukosa, ila akitoka nje pale unaona wanavyofanya.
Yeah.
Masho tumemuona, huyu tumemuona kule alipo Italia.
Hata McTominay naye tumemuona, na Paul.
Kwa hiyo Man U ni kama kuna ugumu wa wachezaji wakienda pale. Ila kwa Real Betis Antonio ni sehemu sahihi kubaki. Ni kama Sancho Chelsea ni sehemu sahihi kubaki. Yep.
Antony Santos mwamba kwelikweli huyu, akiwasaidia vyema Real Betis hata huko kwenye Europa Conference League anawasaidia vyema.
Yeah. Sana sana sana.
Pengine tunaweza tukashuhudia fainali yao na Chelsea.
Bado tueni kwa uwezo wa mtu mmoja tuseme kwamba Betis wanaweza kwenda finali moja kwa moja, ila Antonio kwa uwezo ambao kauonyesha toka aliposajiliwa dirisha dogo kawasaidia wale jamaa.
Yeah, Kacheza vizuri sana.
Yeah.
Yeah. Yes, tunamzungumza hapa Antony Santos ambaye aliondoka Manchester United akajiunga na klabu ya Real Betis ya pale Spain kwa mkopo wa dirisha dogo, na huku Real Betis wameonekana kunogewa na kufurahishwa na ubora wa Antony, hivyo wanajaribu kushawishi uongozi wa Manchester United ili asalie moja kwa moja. Kauli ya kufurahisha ni legend wa Real Betis Rodriguez, yeye alinukuliwa akisema ikitokea kama kutahitajika hata kumteka Antony, yeye atatoa gari la kumtekea ili tu abakie Real Betis asiondoke.
Yeah, sasa kama wewe mchezaji unasikia maneno kama hayo anayasema bosi, wewe una feel vipi?
Yeah. Of course kuna namna ambavyo Una ifeel.
Lazima watu Yeah. Sahihi. Kwa hiyo utaona kabisa hawa watu wananihitaji mimi na nina thamani.
Yes. Wanakuhitaji kwelikweli.
Yeah.
Wakati mwingine maisha yanatufundisha ukikosa hapa, hebu badilisha kidogo. So unateseka miaka mitatu huko sehemu moja na unaumia kwelikweli, maumivu makubwa. Badilisha njia, badilisha kazi, badilisha maeneo, utanikumbuka. Kufika hapa tunafika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Nikosie tu endelee kusalia nasi katika matukio mbalimbali yanayokujia kupitia YouTube channel yetu ya FGA TV. Mpaka wakati mwingine.